Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe na litukuzwe tena. Tunamshukuru Mungu Baba, Bwana wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu aliye karibu sana, anayetupenda siku zote na majira yote. Yeye ni mfalme na Bwana wa mabwana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukukaribisha sana tena katika wakati mwingine mzuri. Karibu tena tuweze kuendelea kwa ibada hii njema ya asubuhi kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tupate kufanya maombi tunapoanza. Baba, Bwana, Mfalme takatifu, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye neema, mwenye rehema, mwenye pendo kuu, Yesu Kristo, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Jehova, Jehova, wewe ni mkuu sana, umetukuka, usifiwe milele, utukuzwe milele. Asante kwa wakati mzuri. Ninaomba rehema zako juu ya msikilizaji na mtazamaji na hata na mimi pia. Ninaomba utakaso wa damu yako, tutakase tena, tuoshe kabisa, tusafishe fikra, nafsi, miili yetu, tupate kukuabudu katika roho na kweli, tupate kusikia neno lako nalo lituponye, litubariki. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu ituoshe, damu ya Yesu ituhesabie tena haki, damu yako Yesu Bwana ikatuondolee kila namna ya uovu, kila namna ya dhambi. Damu yako itupe tena kuwa weupe kabisa saa zote, wakati wote. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Tawala ibada hii, miliki yote kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mungu akubariki na neema yake iwe pamoja nawe. Karibu tupate kuimba, tumwimbie yeye aliye Baba na Bwana na Mwokozi, Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtu wa Mungu. Babangu kule mbinguni, aliye juu kwa malaika, angalia njia zangu na kunilinda maisha, angalia njia zangu na kunilinda maisha. Kama unywele kichwani hauanguki ovyo, asiri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, asiri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, asiri zote za moyoni zajulikana kwa Baba. Somo isipojua amekwisha kuliandika mkononi mwake jina langu, ndiyo upendo wake mkuu. Mkononi mwake jina langu, ndiyo upendo wake mkuu. Mungu anakupenda na jina lako liliandikwa siku nyingi, na anakutazama kwa karibu sana. Aliandaa wokovu wako, ushindi wako tangu zamani, hata kabla ya kuzaliwa. Alitengeneza maisha yetu, alitengeneza maisha yetu yawe ya baraka, yawe ya ushindi. Tuishi wokovu, tusiishi kwenye giza. Yeye ni mwema sana sana, anakuwazia mema, anawaza yaliyo mema juu yako, hana mabaya. Yeye ni mwaminifu. La, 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 la. Moyoni mwake jina langu ndiyo upendo wake mkuu. Baba yangu mwema, nami nataka kufanya kama malaika wafanya, Ya Bwana. Tamani kufanya kama malaika wafanyavyo, tamani kufanya kile cha Yesu. Sante Yesu, sante Mungu wa rehema na neema. Kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele, kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele. Amen. Sante Roho Mtakatifu, tuwezeshe, tuongoze kwa neno lako la uzima sasa. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tupate kusoma neno la Mungu katika Petro, waraka wa Petro, Petro wa kwanza sura ile ya 5. Nitasoma, nitaanzia mstari wa 6, nitasoma wa 6 na ule wa 7. Neno la Mungu nasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Amen. Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anashughulikia mahitaji yetu. Ujumbe ulioko hapa tunaotembea nao tena katika wiki njema ni Mungu anashughulikia mahitaji yetu. Mungu anashughulikia mahitaji yako. Mungu anafanya, Mungu anatenda, Mungu anashughulikia mahitaji yetu. Asifiwe Bwana wa utukufu. Hongera sana, niendelee kusema hongera kwa lango la mwezi wa 9. Hongera sana kwa mwezi wa 9. Hongera sana kwa asubuhi njema katika lango hili la Jumatatu la wiki hii tena. Mungu mwenye nguvu na Baba wa rehema, tunamshukuru na kumtukuza na tunamwomba tena akatuongoze na kutusaidia. Namshukuru Mungu kwa neema hii kwamba ujumbe huu unatuelekeza na kutuonyesha kwamba Mungu anashughulika na mambo yetu. Mungu anatuangaikia, anatupigania. Mungu wetu anatupigania. Yesu yuko upande wako. Amini na endelea kuamini. Mungu anashughulikia mahitaji yetu. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, mkono ambao ni hodari, ambao huo unaweza kutukweza. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwanza tujue kwamba mkono wa Mungu ni hodari kuliko mkono wowote. Uweza wa Mungu wetu ni uweza ulio mkuu kuliko uweza wowote. Mamlaka na nguvu zake ni mamlaka na nguvu zilizo kuliko zingine zozote katika dunia hii na mahali popote pale pa anga au pa ardhi, yeye ni mkuu. Hapo tunaelekezwa kwanza kwa wanyenyekevu, kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Tuishi maisha ya unyenyekevu ili Yesu Kristo atutazame na kutuona tuna mfanano naye, yeye ambaye alikuwa mnyenyekevu. Tunyenyekee chini ya mkono wake, na tunaponyenyekea chini ya mkono wa Bwana, Bwana anatutazama na kushughulika zaidi na maisha yetu, na ndipo anasema pia atatukweza, atatuinua. Kukwezwa manake ni kuwekwa mahali pa juu, ni kuinuliwa na kuwekwa mahali pa tofauti. Kukwezwa, mkono wa Mungu upo tayari kutuinua, utuweke mahali pa juu, utusimamishe mahali pa juu, mahali ambapo adui hataweza, mahali ambapo sio pa chini, bali pa juu. Na neema yake iliyo kuu sana ndiyo inavyokusudia. Hivyo tunyenyekee, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea. Tuna mahitaji mengi katika maisha yetu, tuna maombi mbalimbali katika maisha yetu, tuna kila kitu cha uhitaji katika mioyo yetu, nafsini mwetu. Neno la Mungu nasema tunyenyekee chini ya mkono kwa yule ambaye anaweza akatukweza, anaweza akatuinua. Unahitaji kuinuliwa, lazima uwe mnyenyekevu kwa Bwana Yesu Kristo. Unahitaji kubarikiwa, lazima uwe mnyenyekevu kwa Bwana Yesu Kristo. Unahitaji kupokea nguvu za Mungu, lazima uwe mnyenyekevu kwa Yesu Kristo Bwana, ili akupe hizo nguvu. Unahitaji kupata neema juu ya neema, lazima kuwa mnyenyekevu chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, chini ya uweza wake, ili uweza huo utupandishe, utupatie. Unahitaji kufanikiwa, Tunahitaji kitu kinaitwa unyenyekevu ili tupate kufanikiwa, kufanikiwa katika mambo yote, mambo yote, ikiwa ni kibiashara, ikiwa ni katika kilimo, ikiwa ni katika elimu, ikiwa ni katika maisha, ikiwa ni katika hali ya roho, kiroho, kiutumishi katika Yesu. Tunahitaji kitu kinaitwa unyenyekevu, kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili Mungu aweze kutuhudumia, ili aweze kutuweka kwenye nafasi inayostahili. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Anasema kwa wakati. Kwa hiyo jambo lingine hapo ni kwamba upo wakati ambao Mungu hukusudia, Mungu ameandaa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa wakati wake. Kila jambo chini ya jua lina majira yake na nyakati zake, lina nafasi yake na muda wake. Kila jambo chini ya jua. Anasema katika Mhubiri pale kwamba kila jambo kwa wakati wake. Kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kulizwa, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kila namna chini ya mbingu. Basi anasema kwa wakati wake Mungu ameandaa kutuinua, Mungu ameandaa kukuinua. Inawezekana umekanyagwa na watu, inawezekana umeshushwa, lakini wewe usiinue kiburi au ukaendelea kujidharau au kukata tamaa, ila cha msingi endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, chini ya mkono wa Bwana. Endelea kunyenyekea katika neema ya Yesu Kristo, ili hiyo neema ikupe neema, uongezewe neema juu ya neema. Maana yake hutupwa neema juu ya neema, imani juu ya imani. Tuongezea imani nyingine, atatupandisha mahali pengine, utukufu hadi utukufu anatupeleka. Analo kusudi hilo, anayo mapenzi mema, Mungu aliye mwema. Hivyo endelea kunyenyekea, na anasema kwa wakati wake atakuinua. Anao wakati ambao ameuandaa, uko wakati, iko saa ambayo Mungu ameikusudia, ambayo atakupandisha, ambayo atakuondoa kwenye mateso, atakuondoa kwenye vifungo, atakuondoa kwenye huzuni, atakuondoa kwenye kushindwa, atakuondoa kwenye kuaibishwa, atakukweza. Na mstari wa 7 anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Ikiwa Mungu anashughulikia mambo yako, ikiwa yeye anayashughulikia, ikiwa Mungu anafanya kwa ajili yako, je, swala la msingi ni hili: wewe unajihusisha au unashughulika na mambo ya Mungu? Kwa kuwa Mungu amekusudia kushughulika na mambo yetu sisi, je, tunashughulika na mambo ya Mungu? Tunapambana kupambania mambo ya Mungu? Tunajitahidi kujitahidi ili kufanya cha Mungu? Fanya cha Mungu ili Mungu afanye cha kwako. Mungu anahitaji kuona tunashughulika kwa mambo yake. Tusihangaishwe na vitu ambavyo vitatuondoa kwenye kusudi la Bwana, kwa sababu yeye tayari anashughulika na maisha yako, anashughulika na mambo ya maisha yako. Basi narudia tena, ikiwa Mungu anashughulikia mambo yako, mambo yetu, je, wewe unajishughulisha mambo yake? Unajishughulisha na mambo ya kwake? Fikra zako, mawazo ya kwako, njia zako, kilicho ndani ya moyo wako kina ushirika na Mungu. Unajishughulishaje na kazi ya Mungu? Unajishughulishaje na huduma ya Mungu? Unahangaikiaje kazi ya Bwana ili uweze kwenda mbele? Umesimama kwenye nafasi yako ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele? Kwa sababu nirudie tena kukumbusha, siku za nyuma nilikwambia hatujaletwa duniani kutafuta fedha tu, tumeletwa ili kuyatafuta mapenzi ya Bwana, kuyatimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni. Na ndipo anapoona tunaposimama upande wake, yeye anaingilia kati, anashughulika. Tena Biblia imesema hujishughulisha sana kwa mambo yetu, anajishughulisha sana kwa mambo yetu, anashughulika, anashughulika asubuhi na mchana, anashughulika jioni na usiku. Wakati tumelala usingizini fofo, yeye yuko macho, yeye anaendelea kutushughulikia. Wewe je, unafanyaje?
Wewe je, umepangaje? Wewe je, umekusudiaje moyoni mwako kwa habari ya huduma ya Mungu ambayo inaendelea na inatakiwa iendelee kuhubiri Injili huko na huko? Wewe umejiandaaje ndani ya moyo wako? Wewe umekusudia nini? Yeye ameandaa kukushughulikia. Unahitaji fedha, yeye anafanya mipango mbalimbali ya kuhakikisha unapata. Utakumbuka katika Kumbukumbu la Torati anasema kwamba yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo hata uwezo wa kupata utajiri anatupa yeye. Sasa tunapopata, je, hata tunakumbuka kutoa sehemu ya kumi? Hata tunakumbuka kuachilia sadaka kwa ajili ya kwake? Ni jambo la muhimu sana na la busara na la hekima ikiwa tutavihusisha vitu vyetu na kazi ya Bwana, tutayahusisha maisha yetu na utumishi wa Bwana, tutasimama tukijua kwamba vyote vyapatikana kwa uweza wake, naye anasema kwa wakati wake atatuweza, lakini sana anajishughulisha na mambo yetu. Hakika lazima sisi tusimame, tujue ya kwamba mahali tuliposimama tunachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na sio vinginevyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyenyekea ili Yesu aendelee kukutazama, aweze kukuweza. Nasema kunyenyekea atatukweza, tukinyenyekea atatukweza. Mtwike Yesu fadhaa zote, mafadhaiko, masikitiko, huzuni, malengo, mahitaji, masumbufu yote na hata dhambi. Ikiwa kuna dhambi na kutesa, ikiwa kuna dhambi na kuonea, ikiwa kuna nguvu ya dhambi inakusumbua, mtwike Bwana Yesu hiyo fadhaa, twike Bwana Yesu hiyo huzuni yako, mtwike Bwana Yesu hayo masumbufu ambayo unayaona mbele yako. Anasema tumtwike yeye, yaani kwa Kiswahili kingine tumtwishe yeye, tumpe yeye, kwa sababu akafika mahali akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Na hivyo anasema hapa tumtwike fadhaa zetu zote, na maana yake ni mambo yote yanayotusumbua, yanayotuhangaisha, mahitaji yetu yote Mungu ayajue. Haja zetu na zijulikane mbele za Bwana, maombi yetu na yajulikane mbele zake. Anasema huku tukisali na kuomba na kushukuru. Asifiwe Bwana wa mabwana. Pendwa mtu wa Mungu, anasema tumtwike yeye fadhaa zote. Mafadhaiko gani ambayo yanasumbua moyo wako, akili yako, maisha yako? Ni vitu gani vinasumbua maisha yako? Anasema tumtwike yeye. Yeye anatuhangaikia, anatupigania. Mungu anakupigania, Mungu anakupigania. Simama upande wa Yesu, kaa upande wa Yesu. Usiangalie yale ambayo yanatisha au yana nguvu. Hizo nguvu zake si kitu mbele za neno la Bwana. Neno la Mungu wetu lina nguvu kuliko hizo nguvu unazoziona, kuliko wao wanaotishia, kuliko lolote linalotisha mbele yako. Mtwike fadhaa zako. Mungu anashughulika na mahitaji yetu. Saa hii ninapohubiri hapa, Mungu anashughulika, yupo kazini, anakushughulikia, ananishughulikia, ana mambo yangu ambayo tayari anayaona. Na jambo la msingi ni pia ni kupeleka maombi mbele zake, kwa sababu akasema haja zetu na zijulikane kwake, mambo yetu yote yajulikane kwake. Tumweleze yeye, weka maombi yako. Anasema katika Isaya, toeni hoja zenye nguvu uweze kupata kupewa haki yako. Leteni hoja zenye nguvu mpate kupewa haki yenu. Peleka hoja zenye nguvu mbele za Bwana, hoja zenye nguvu, sio dhaifu. Peleka maombi yako, peleka mahitaji yako, endelea kumweleza Yesu. Haijalishi kwamba umepita muda mrefu, endelea kupeleka maombi yako mbele zake, kwa sababu Biblia imetuambia yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Andaa, hata ikiwezekana, andika kwenye daftari yako maombi yako na mahitaji yako, vitu unavyohitaji viorodheshe, alafu endelea kumwambia Baba, nahitaji moja, nahitaji mbili, nahitaji na kile, nahitaji na kile, ninaacha na hiki. Baba, nimeleta kwako haya yote, ninaomba sasa wewe ambaye unaishughulisha na mambo yangu, Ninajua ya kwamba haya umeyaona na unajua ninayahitaji, na sasa ninaomba nipokee. Peleka hoja zako mbele zake. Kama kuna teso linatesa moyo wako, ikiwa ni uovu, ikiwa ni mawazo mabaya, peleka mbele za Bwana. Mwambie Yesu, nina mawazo mabaya yananisumbua, nina dhambi inanisumbua, nina uhitaji uko ndani yangu, nina kitu ambacho kipo na uhitaji na msaada wako, nina uhitaji, na uhitaji msaada wako. Yeye amesema anajishughulisha na mambo yako. Narudia tena, Mungu anashughulika na maisha yako. Mungu anahangaikia, Mungu anapigania maisha yetu ili tukae sawa sawa. Kumbuka yeye ni Baba, na ni Baba ambaye anapenda tubaki salama. Ni Baba ambaye hapendi tukafedheshwa, tukahuzunishwa. Ni Baba mwenye huruma, mwenye rehema, mwenye fadhili sana, mwenye upendo mkuu, Yesu wa Nazareti aliye hai. Basi kumbuka hayo na mtazame yeye. Peleka mbele zake, kwa sababu yeye anaweza kufanya. Masumbufu yote, mahitaji yote, mambo yote, peleka mbele zake. Mwambie yeye na yeye anaweza kufanya. Lakini endelea kujua hata wakati mwingine haujaomba, lakini Mungu anaweza akakupa hata ambacho hujaomba. Ni kwa sababu hujishughulisha sana na mambo yetu. Yako mambo mengine yanatokea kwenye maisha yetu ni kama muujiza tu, ni kama muujiza tu. Hukutarajia kabisa, unashangaa, unapokea, unafanikiwa, unapewa. Ni kwa sababu Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Mungu anatupigania. Haleluya! Mungu anatupigania. Wakorintho wa pili sura ile ya 9, nikukumbushe tena, hebu nikumbushe tena hapo. Roho Mtakatifu aendelee kukupa ufunuo. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, katika kila tendo jema. Na Mungu aweza kuwajaza kila, Mungu aweza kutujaza kila, maana yake kila kitu tunachokihitaji, kila neema tunayohitaji, yeye anaweza kutuhudumia, yeye anaweza kutufanikisha. Anasema hivyo, yeye aweza kutujaza, kutujaza. Maana ya kujazwa ni kupewa kilicho kamili, kilicho kamili, kisicho na upungufu wala kasoro. Anatupa kilicho kamili. Ndio sababu hata katika Agano la Kale alielekeza sana, tukitoa sisi tutoe kilicho kikamilifu. Lakini hata Yesu akaja katika Luka pia anatuelekeza kuwapa watu kipimo kilichojaa na kushindiliwa. Tusitoe sadaka iliyo kilema, tusitoe sadaka iliyo dhaifu, tusitoe sadaka iliyo pungufu, bali iliyotosheleza. Kama ni fungu la 10, toa fungu la 10 ambalo ndivyo lilivyotakiwa litolewe. Usipunguze 5,000 wala 1,000. Peleka ikiwa kamili, kwa sababu yeye ameandaa kutuhudumia kwa ukamilifu, kutupa kilichojaa. Anasema aweza kutujaza, maana yake ni kutupa kilichojaa nguvu, baraka na neema. Mungu ana mpango mzuri kabisa na maisha yako. Wewe uliyejidharau, wewe ambaye unawaza mawazo mabaya, uliyechoka na kukata tamaa, ana mawazo mazuri na mpango mzuri. Hana mawazo mabaya kama unayoyawaza mabaya. Hana kukukatia tamaa kama ambavyo umekata tamaa. Kama umeteswa na dhambi, bado Yesu yupo kwa ajili ya kutuosha dhambi zote na kutupa nguvu ya utakatifu, nguvu ya Roho wake. Anatuosha dhambi zetu zote. Anasema katika waraka ule wa Yohana, anasema atatuosha dhambi zote, sio kidogo, zote. Katika Zaburi ya 103 anasema atusamee maovu yetu yote, atuponya na magonjwa yote. Ikiwa anaondoa magonjwa, anaondoa na dhambi pia. Ikiwa anaondoa magonjwa, na dhambi itaondolewa. Basi kwa sababu hiyo anaweza kutupatia mahitaji mbalimbali tuliyonayo. Una mahitaji mbalimbali ulionayo, naomba nikukumbushe hayo ulionayo, yaweke mbele za Bwana. Yeye hujishughulisha na mambo yetu. Usisahau, endelea kumweleza asubuhi na mchana, jioni na usiku, endelea kumkumbusha. Anasema tukumbushane, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hapa anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema, kila neema aweza kutujaza.
Yesu huyu anaweza kutujaza kila neema. Tena anasema kwa wingi, kwa wingi, anaweza kutujaza kwa wingi. Soma hapo, anasema kwa wingi. Alafu kienda mstari wa 11 anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, anaweza kututajirisha katika vitu vyote. Maana yake vitu vya kawaida na vitu vya rohoni. Kama ni nyumba, kama ni fedha, kama ni mali, yeye anaweza kututajirisha. Anaweza kututajirisha. Mkitajirishwa katika vitu vyote, sio vichache. Amesema katika vitu vyote, kila mahali. Mungu anataka kilicho kamili, kilichojaa, kipimo kilicho sawa sawa, kwa sababu na yeye hatoagi vipimo vilivyo dhaifu, bali vilivyo sawa, vilivyo kamili, vilivyokamilika. Mungu anaweza kukujaza kila unachokihitaji. Weka mawazo yako kwake, weka imani yako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu. Hakikisha unafanya kitu kinachomgusa Mungu. Hakikisha unafanya jambo linalomgusa Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji kuyagusa maisha yako, anahitaji na ameandaa kufanya jambo kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unachokifanya kinamgusa Mungu. Mahitaji yako yawe yana kusudi la Mungu ndani yake. Mahitaji yako au maombi yako ulionayo uhakikishe ya kwamba yatampatia Mungu utukufu, kwa sababu ikiwa unatafuta vitu ambavyo havitampa Mungu utukufu, Mungu hawezi kukupatia, na hata kama ukivipata vitakuwa vya muda mfupi ama vitakupa shida na taabu, lakini hakikisha unavyovihitaji ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu, kwa sababu jambo lolote katika maisha yetu lazima limpe Mungu utukufu. Kama halileti utukufu kwa Yesu Kristo, ujue Yesu hawezi kupendezwa, wala hawezi kufurahishwa, wala hawezi kukubali, kwa sababu anaona unajitafutia utukufu wako mwenyewe. Hilo kwa Yesu linamkasirisha. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Uwe na siku njema, uwe na wiki njema. Bwana na akubariki na kukutunza, na neno lake ni hakika na kweli. Liamini neno hili, liamini, liweke moyoni mwako. Endelea kusema, endelea kuongea na Baba, endelea kuongea na Yesu. Mungu Roho Mtakatifu akupe nguvu mpya tunapoingia kwenye maombi sasa. Karibu tuingie kwenye maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana, libariki, endelea kuliruhusu likafanye jambo jipya, likafanye sawasawa na lilivyo. Umesema ulituma neno lako lipate kutuponya, na umesema halitakurudia bure, ila litatimiza mapenzi yako uliolituma. Nami nakuomba Baba, sasa sikia maombi ya huyu msikilizaji na mtazamaji, na mimi mtumishi wako ninamuombea, ninawaombea ambao wanasikiliza na kufuatilia sasa kwa wakati huu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu ambaye unajishughulisha sana kwa mambo yetu, unajishughulisha sana na haja zilizo ndani ya mioyo yetu. Unajua mahitaji tuliyo nayo, nasi tunazidi kuyaleta, e Bwana. Wengine wanatafuta amani, naomba ukawajaze amani yako Yesu Kristo. Wengine wanatafuta furaha, wewe ni Mungu mwenye furaha tele, wape furaha tele, wape amani tele. Wengine wanatafuta utajiri, wape utajiri ulio tele sawa sawa na mapenzi yako. Wengine wako wanatafuta fedha, kawape fedha iliyojaa baraka za Bwana, iliyojaa ulinzi wako, iliyojaa heshima. Isiwe ni fedha ya aibu, bali fedha iliyojaa heshima. Wengine wanazitafuta nguvu za Mungu. Namba moja ni kutafuta nguvu zako, ni kutafuta utakatifu. Ninaomba wakajazwe utakatifu, wakajazwe nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anahitaji kuongezeka na kupata mafuta mabichi mapya tena, oh Bwana Yesu, mahitaji haya yako mioyoni mwetu, watumishi wako naomba ukawape, maana wewe unajishughulisha na mambo yetu. Acha nguvu zako Bwana zikamjaze mtu huyu, neema yako ikamjaze. Yuko ambaye anahitaji uponyaji, anahitaji afya ya mwili. Yesu Kristo, wewe ni mponyaji, kwako imejaa afya.
Na uzima wa milele na uzima wa mwili. Nami naomba Baba Yesu Kristo, ruhusu uzima uingie ndani yake, ruhusu uponyaji uingie ndani yake, uwe juu yake, apokee afya njema, aondokewe na magonjwa na roho za mateso, avikwe uzima, aondolewe kile kifuniko cha mateso na mahangaiko, afunikwe na kifuniko cha roho ya Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye kuna nguvu inakusumbua ya yule adui, Yesu Kristo amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amejaa Roho wa Bwana, Roho uzima, Roho uponyaji. Akujaze huo uponyaji sahi, akuondolee hiyo nguvu nyingine ambayo inasumbua na kufuatilia maisha yako katika jina la Yesu. Na mimi naikemea hiyo nguvu ya roho ya giza, iachie maisha yako, iachie huyo kijana, iachie huyo baba na huyo mama. Sai uwe na uzima kabisa, uwe na nguvu za Roho wa Bwana. Baba yangu, wengine wanatafuta chakula. Yesu Kristo, wewe ni mkate wa uzima, lakini kwako pia uligawa ukawashibisha watu wakala chakula cha mwili hata na cha roho. Kwako yako mahitaji yote, kwako viko vitu vyote. Yesu, naomba mjaze chakula. Angalia hata wengine wamekuwa na mawazo ya kwenda kuiba, mawazo ya kudanganya kwa sababu ya chakula. Yesu umejaa chakula, Yesu umejaa fedha. Naomba Bwana usaidie mtu huyu ambaye anatafakari na anafikiria kwenda kuiba, anafikiria kwenda kusema uongo, wengine wanafikiria kwenda kufanya ubaya ili wapate chakula, ili wapate fedha. Yesu wa Nazareti, zimejaa fedha kwako, vimejaa vitu tele kwako, hakuna ambacho kwako hakipo wewe Bwana, vyote vimejaa kwako. Wewe ni Mungu uliye na vitu vyote, na umesema waweza kutujaza vitu vyote. Naomba Jehova Bwana, achilia hizo baraka zako. Watu wanateseka na kuhangaika na kuhuzunika, Baba umejaa yote. Naomba rehema zako. Wakati mwingine tumekosea, tumeomba vibaya, wakati mwingine hatujaomba nao umenyamaza. Baba, naomba sasa neema yako, neema yako na sauti yako ikaseme nao, kaseme na mtu huyu, naye akaendelee kuona kwako vimejaa vyote, vimejaa vyote. Nami naomba achilia kwake sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Wengine wanahitaji ulinzi katika maisha yao. Wewe Bwana Yesu, jina lako linatulinda. Naomba mtu huyu, familia ikalindwe, tukalindwe kwa jina la Yesu Kristo, tukawe salama mikononi mwako. Wengine Bwana wanahitaji kufanikiwa, mafanikio yanatoka kwako, yaliyo mema na mazuri katika mahitaji mbalimbali, katika masomo. Huyu mwanafunzi Bwana unaweza kumfanikisha kwa uweza mkubwa, akafaulu kwa viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wanatafuta kusonga mbele, wanahitaji kusonga mbele, wanahitaji kuendelea mbele kiroho, wanahitaji kuendelea mbele kiuchumi. Wewe ni mwenye uweza wote, wewe ndio utupae nguvu za kupata utajiri. Ninaomba karuhusu ya Bwana kwa uweza wako. O Bwana, tunayo mahitaji haya Bwana, tunahitaji fedha za kuhubiri injili huko na huko. Wewe umejaa fedha Bwana, asante ya kwamba utaziruhusu zije ili tuhubiri injili yako vijiji kwa vijiji na miji kwa miji. Tunahitaji mahitaji mbalimbali rohoni na mwilini, e Bwana, wewe unayo yote Jehova. Ninaomba ukaruhusu mfalme, watoto wako waweze kujaa. Asante kwa wiki hii, na ibarikiwe wiki hii kwa jina la Yesu, na ibariki Jumatatu kwa jina la Yesu, na ibariki Jumanne kwa jina la Yesu, na ibariki Jumatano kwa jina la Yesu, na ibariki Alhamisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ibariki Ijumaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena hata kwa ibada ya asubuhi na ibada ya jioni siku ile ya Ijumaa, e Bwana, neema yako ikaongezeke. Siku ya Jumamosi ikazidi kuwa baraka na furaha, ikabarikiwe kwa jina la Yesu. Siku ile ya Jumapili, e Bwana, ikabarikiwe vijijini na mijini pia, nguvu ya Roho wako ikaenee, ili ibada zikafanyike katika roho na kweli, pote katika mitaa, pote katika sharika, kila mahali pa dunia, uweza wako ukamiliki, na watu wakaponywe na watu wakainuliwe, maana Baba umekusudia mema. Wewe ni Mungu mwenye mema, mwenye neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba huyo ambaye anaona vurugu ndani yake, ninaomba sasa Yesu kampe utulivu. Kwako umejaa utulivu. Wewe ni Mungu, twae utulivu, twae amani, twae baraka tele. Ninaomba ukamjaze, ukamjaze kwa jina la Yesu Kristo. Masumbufu yote yakaondoshwe sasa, yakatoweshwe sasa.
Yasiendelee kwenye maisha ya huyu msikilizaji, mtazamaji, yasiendelee katikati ya watoto wako. Wewe ni Baba uliye na yote, wewe ni Baba mwenye huruma na rehema, mwenye fadhili nyingi sana. Yesu Bwana wa mabwana, asante ya kwamba waweza kutujaza kila neema, kila uhitaji, kila haja tuliyo nayo, wewe waweza kutujaza. Ninakushukuru Bwana, unayeweza kututajirisha katika utajiri wote wa rohoni na wa mwilini. Yesu Kristo, oh, wewe ni mwenye vyote, utajiri wote, na ulikufa msalabani ukafufuka kutoka kaburini. Tutajirishwe katika roho, tupate na urithi usioharibika, tupate baraka zilizo za kweli. Jehova Baba unayote, tazama watoto wako, oh, wana mahitaji na wana masumbufu, wanahangaika, wanateseka. Wengine Bwana wamechoka, wamekata tamaa kwa sababu ya kusubiri muda mrefu. Baba, umejaa kile wanachokihitaji, kile wanachotarajia kwako kimejaa. Bwana, naomba rehema, naomba neema yako ikawajaze, ikatujaze. Unafahamu, unaona Baba yetu, Mungu wetu, kila kitu cha maisha yetu kipo wazi kabisa mbele zako. Ninaomba Baba ukatutie nguvu, na yule ambaye ameshindwa hata kuomba au amesaulishwa kuomba, ninaomba Roho Mtakatifu amsha ndani yake maombi, amsha ndani yake maombi, apeleke haja zake mbele za Baba, apeleke hayo maombi mbele za Baba. Yesu Kristo sikia, Yesu Kristo pokea, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na rehema zako, kwa fadhili zako Bwana Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Bariki, tawala, he Bwana, dhihirisha uweza wa nguvu zako katika maisha yetu, katika mahitaji haya Bwana, katika maombi haya Bwana. Wewe ni mtakatifu na mfalme, Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo waweza wewe, kwako umejaa uweza, umejaa nguvu, umejaa utukufu. Hasha Bwana, wale ambao wanatarajia kuona watu wako wakiaibika, kwamba huyu mtazamaji, msikilizaji asiaibike, asifedheheshwe. Bwana, jina lako likamtetee, jina lako likampiganie, hata wale maadui wakaona kujua hakika Yesu ni mweza. Yesu abariki. Yesu ukisema ndio, hakuna wa kupinga, hakuna wa kukataa. Bwana umesema umetupa mlango uliofunguliwa, hakuna atakayefunga. Na ijulikane sasa, na ijulikane sasa, na ijulikane kwa Yesu Kristo Bwana, na uweza wako katende kwamba mlango, njia na yale mema uliyoyakusudia hakuna kuyaondoa, hakuna kuzuilia. Wewe umefungua, nayo imefunguliwa. Bariki Bwana, tawala Bwana, miliki Jehova maisha yetu, tuendelee kutembea kijasiri, sio kwa unyonge, na ipinga roho ya unyonge katika jina la Yesu Kristo. Kwa wewe msikilizaji, mtazamaji, kwenye utumishi huu Bwana, kwenye maisha yetu, na kataa unyonge, na kataa unyonge kwa jina la Yesu Kristo, na kataa hofu na mashaka kwa jina la Yesu, kwa familia zetu, mume na mke, watoto, baba na mama, watumishi wako, jina lako Yesu likawape kibali na nguvu tena, wasonge mbele kwa jina la Yesu, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu na mfalme wa wafalme. Ushukuriwe Jehova. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa pendo lako na utukuzwe Bwana. Oh, msikilizaji, mtazamaji ambaye uko tayari kwa ajili ya sadaka, ninaomba kwa ajili ya sadaka yako. Shika sadaka yako, niombe, niombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Hata kama una mkononi hapo, tayari kwa imani unaishika pale alipo. Ninaomba kwa ajili ya sadaka, ibada na sadaka, ibada na sadaka. Oh, naomba sasa Bwana, naomba baraka yako juu ya sadaka ya msikilizaji na mtazamaji huyu ambao anahitaji kuitoa. Naomba bariki sadaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo sadaka sawa sawa na mapenzi yako, achilia baraka zako, ibarikie sadaka na Bwana Mungu akazidishe unapotoa hiyo sadaka, akapaongeze tele, pakafurike tena tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kuongezeka na kuzidi. Bwana asante kwamba maombi na sadaka, hata ukamwambia Kornelio, maombi yake yamesikiwa na sadaka zake zimefika mbele zako, e Bwana. Nami naomba Hii sadaka ya mtu wako huyu ikawe ukumbusho, ikawe ukumbusho katika jina la Yesu Kristo, akazidi kuona siku njema, akazidi kuona baraka, akazidi kuona mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Ibarikiwe sadaka hiyo, endelea kumtolea Bwana ili kazi hii pia iendelee. Msikilizaji, mtazamaji, Mungu akubariki, Mungu akupe neema, Mungu akufanikishe, Mungu akutetee kwa Yesu Kristo Bwana, wakati wote na siku zote. Endelea kuungana nami kwa maombi na kwa sadaka. Tunahitaji kwenda sehemu mbalimbali kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Tunahitaji fedha si kidogo, ni nyingi, kwa sababu safari ni ndefu na huduma bado ni ndefu. Tuiweze kwenda mbali huko na huko, tuhubiri injili ya Kristo Yesu. Mungu akubariki sana na fadhili zake ziwe pamoja nawe katika Yesu Kristo, Mungu wa neema yote. Amen.